Sana nikitafakari dunia, vijana wameungana kuwezi upotevu, wote kusifiana, njia kupotezani. Vijana tahadharini, msipe kama bendera. Gulamu wa ujasiri, mwenye kila buni, viloba vya mkononi, ini kulitambaliza. Ujana kukweza, uzee kuondoa. Vijana tahadharini, msipe kama bendera. Binti ye mwenye ubora, ukahaba kazamia, mwangaza kuupinga, giza kushirikisha. Vijana kwa wazee, wote kuwapokezea. Vijana tahadharini, msipe kama bendera. Ubunifu kuhujumu, uhalifu kukaribisha, maandiko kukiuka, sheria kuzivunjani, kifungu kujipatia, fikira kitazi kutia. Vijana tahadharini, msipe kama bendera. Vijana tahadharini, msipe kama bendera.
Nimeandika haya kwa niaba ya wengine, huku moyo kufungua kusema yatufikayo, machozi kutiririka, huzuni kutufika. Wananchi tahadharini, kwa kweli mtu ni utu. Linahuzunisha sana habari zinaposomwa, kwa hamu kusubiria matangazo kusikia, ujinsia kuongezeka ikiwemo wa kikike. Wananchi tahadharini, kwa kweli mtu ni utu. Ndume tafadhalini, hawa ni dada zenu, hayupo mja duniani asiyekuwa asilini. Uhusiano huyumbapo, heri mwage mzima. Wananchi tahadharini, kwa kweli mtu ni utu. Ni dhahiri shairini, hospitali takwimu, ongezeko la vifo, wagonjwa ni waja, na kwa kuwa mahususi wengine marehemu kike. Wananchi tahadharini, kwa kweli mtu ni utu. Vijana kumbushaneni, hasira huwa hasara. Fikiri siku za usoni, utawa babaye binti, ungependa afe? Zidi kukata roho. Wananchi tahadharini, kwa kweli mtu ni utu. Utu umetutokani, kuwachinja kama kuku, si kwa kisu, si bunduki, si shoka, si vipigo, kisa kusalitiwa kimapenzi gere kuwa. Wananchi tahadharini, kwa kweli mtu ni utu. Gulamu hili ni kwenu, tulizeni zenu moli. Kama ni lazima haki, ni vyema kufunga ndoa. Mbona tu kuwabakani wadogo unyama. Wananchi tahadharini, kwa kweli mtu ni utu. Langu ni kuwashauri baadhi mlojitenga, si werevu ni ubunga, kuja swifa kitwani. Muwe na utu wa moyo, mbali si kiwiliwili. Wananchi tahadharini, kwa kweli mtu ni utu. Shukran.
Na mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya kikapu cha malenga juma hili ambapo tumejikita hapa katika chuo kikuu cha Daystar, wakiwa leo ndio wenyeji wetu katika kipindi cha Jahazi la Elimu. Na kwenye sehemu ya kikapu cha malenga tumepata tumbuizo kutoka kwa wanafunzi wawili wa chuo hichi ambao wanajifunza Kiswahili na ushairi kwa jumla, mashairi yenyewe yakiwa yameandikwa na mwanafunzi pia katika chuo hichi cha Daystar. Mashairi ya Tahadharini Kabla ya Hatari na Mtu ni Utu, yote yameandikwa na Kawira, na mmoja amelikariri yeye na lingine likawa limeghaniwa na Milka. Wote hao ni wanafunzi wa daktari. Hongera sana daktari kwa kazi nzuri unayoifanya, na asante pia kwa mwaliko kwenye chuo hichi. Labda kwa kuzungumzia tu mashairi na utunzi wake ulivyo, ambayo umeyaona na tumeyaona kutoka kwa wanafunzi wako, unaweza kuzungumziaje utunzi wa mashairi haya?
Asante Hadia. Shairi la kwanza hilo la tahadharini kabla ya hatari, mtunzi Fedis Kawera ambaye ni mwanafunzi wangu alilitunga akikusudia kuwatahadharisha wasomaji wake kwamba wajihadhari. Manake katika shairi unaona kwamba amezungumzia mambo ya Uraibu wa pombe, amezungumzia pia kuhusu madawa ya kulevya na vitabia vingine ambavyo havikubaliki katika jamii. Kwa hivyo anamwambia msomaji wake kwamba ajihadhari kabla hatari haijampata. Manake mtu ambaye ana uraibu wa pombe asipopunguza ama asipoiacha ile pombe, kulewa pombe, inaweza kumdhuru baadaye. Na mambo mengine ambayo pia amezungumza kwamba katika shairi lake kwamba watu watahadhari pia na madawa ya kulevya, kwamba wakitumia madawa kama hayo mihadarati, hatimaye huwa yanakuja kuwadhuru. Na katika hilo shairi lake la Utu ni Mtu, anasema kwamba huyu mtunzi Fedis Kawera kwamba kuna mauaji mengi ya wanawake, jambo ambalo tumeshuhudia hivi karibuni nchini, kwamba kila wakati tunasikia kwamba mwili wa mwanamke fulani umepatikana hapa, mwili mwingine wa mwanamke umepatikana kule. Kwa hivyo anazungumza akilia kwamba mambo hayo yakomeshwe, kwamba wanawake wanauliwa sana. Kwa hivyo ni kilio chake huyu mtunzi kwamba jambo hilo lifanye nini, likomeshwe nchini, watu wawe na huruma, wasiwachinje wanawake kama wanyama, wawe na huruma kwa wanawake. Kwa hivyo nafikiri tu ana kama vile ambavyo wanaharakati ambao hutetea wanajamii, pia naye kwa shairi amejiunga kwenye hilo jukwaa kuwatetea wanawake.
Labda tukiangalia tofauti ya mashairi ama aina za mashairi, najua haya ni mashairi ya Kiarudhi. Wanaotazama wanatusikia mara nyingi tukisema mashairi ya Kiarudhi, lakini hawajui labda tofauti ni zipi, na wale ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi, labda kwa kufafanua tu, tofauti ya mashairi haya mawili ama aina hizi mbili za mashairi ni ipi?
Mashairi huru ni mashairi ambayo hayafungiki kwenye sheria za utunzi wa mashairi. Haya ni mashairi ya hivi karibuni. Tunakumbuka kwamba kulikuwa na mgogoro wa ushairi katika miaka ya 70 ikishaisha kuingia mpaka miaka ya 80, kukawa na huo mvutano kwamba shairi ni nini. Walikuwa wanavutania hawa wataalam na washairi kwamba shairi ni nini. Wale wana mapokeo ambao walikuwa wanatunga mashairi ya Kiarudhi wakiwa wanasema kwamba shairi ambalo halina vina na mizani ni kama mkorogo tu wa maneno. Lakini hawa wenzao wana mapinduzi ambao walianza kutunga mashairi huru wakawa wanasema kwamba Kiswahili kimevuka mipaka ya kijamii, ya kikabila, ni lugha ya kila mtu barani Afrika. Kwa hivyo waruhusiwe tu watunge mashairi ambayo wataweza kuzungumzia kuhusu masuala mazito bila kubanwa kwenye vina na mizani. Kwa hivyo mashairi huru ni mashairi ambayo mtu hafungiki kwenye vina na mizani wakati ambayo anayatunga, lakini huwa tu ni mashairi, maanake huwa na zile beti. Kwa hivyo ukiliona hilo shairi huru utaona zile beti, lakini vina na mizani hazimo.
Na tukiangazia maudhui, tofauti katika maudhui ya mashairi ya Kiarudhi na mashairi huru, tofauti ni zipi? Tofauti katika mashairi ama maudhui katika mashairi hayo mawili.
Kabla ya huu mgogoro wa ushairi, tulikuwa na mashairi ya Kiarudhi ambayo pia tunaweza kuyaita mashairi ya kimapokeo. Wingi wa haya mashairi yalikuwa yanatungwa na Waswahili na Wapwani, na yalikuwa mashairi ambayo yalikuwa yanarejelea tu masuala ya kijamii, masuala kama ya wizi, ndoa na mapenzi, malezi ya watoto, maadili. Lakini baada ya mashairi ya kimapinduzi kuja ama mashairi huru tena kwa jina lengine, hawa ambao walikuwa wanayatunga walikuwa wengi ni wabara, ni vijana ambao walikuwa wameenda katika nchi za kimagharibi, Faransa, Uingereza, wakarudi na mitindo hiyo ya utunzi wa mashairi. Na wakati huo pia nchini kulikuwa na wakoloni walikuwa wameondoka, lakini ikawa wale viongozi ambao walikuwa wamechukua hatamu za uongozi, na si nchini Kenya peke yake, ni bara zima la Afrika. Wale viongozi ambao walichukua hatamu za uongozi baada ya wakoloni kuondoka, wakawa hawajali wananchi, wakawa sasa ni wameingiwa na tamaa, ubinafsi, choyo, wakawa kabisa wamesahau maslahi ya wananchi. Kwa hivyo ikawa hawa washairi wanataka kuzungumzia kuhusu hayo masuala mazito ya kisiasa. Hivyo wakasema hawawezi kufunguka kwenye vina na mizani, maanake itawazuia kutoa hisia zao kuhusu nchi zao ambazo wakati huo zilikuwa haziendeshwi vizuri na viongozi ambao walichukua hatamu za uongozi. Kwa hivyo ikawa wanataka ule uhuru, Wazungumze kuhusu haya maswala ambayo yalikuwa ya kiuchumi, maswala ya ufisadi pale ndani, umaskini ambao ulikuwa umekithiri na mambo mengi tu ambayo yalikuwa hayaendi vizuri katika mataifa huru ya Afrika. Kwa hivyo ndivyo wakaanza kuyatunga haya mashairi huru ndio waeleze hisia zao kuhusu uongozi wa nchi huru za Afrika. Kwa hivyo utapata kwamba maudhui mengi ambayo yatapatikana katika mashairi huru mengi huwa ni ya kisiasa. Watazungumzia kuhusu ufisadi, watazungumzia kuhusu ubinafsi wa viongozi, choyo, tamaa, masuala ya kujilimbikizia mali bila kujali maslahi ya wananchi. Na yale ambayo ni ya mashairi ya Kiarudhi mengi huwa yanarejelea masuala ya kijamii tu, maadili, kuwa mzuri kwa watu, kuwa na utu, masuala kama hayo. Hiyo ndio tofauti.
Na katika masuala ya lugha, labda lugha katika mashairi huru na mashairi ya Kiarudhi, tofauti huwa zinaibuka zipi?
Asante Hadia kwa hilo swali. Katika mashairi huru, kwa kuwa yanarejelea maudhui ya kisiasa, maudhui ya siasa nini, viongozi, uongozi mbaya, utapata kwamba hawayaelezi waziwazi yale masuala, hayaelezwi waziwazi kwenye lugha ambayo inaeleweka haraka. Wanayafumbata kwenye stiari, kwenye jazanda, kwa sababu ni mambo ambayo yanawahusu viongozi. Kwa hivyo hawawezi kusema kwa lugha ambayo inaeleweka tu hivi waziwazi. Labda uwe tu na jicho la kifasihi, jicho pevu la kifasihi ndio utaelewa. Kwa hivyo hawawezi kutumia tu lugha ambayo ni wazi sana. Kwa hivyo utapata kwamba wanatumia vile nilivyokuambia, watatumia stiari, watatumia chuku, watatumia jazanda. Na katika yale mashairi mengine ya Kiarudhi watatumia tamathali nyingi za usemi. Kwa hivyo utapata takriri ndani, utapata methali, utapata misemo na hau, mambo kama hayo. Maanake katika mashairi ya kimapokeo ama mashairi ya Kiarudhi maudhui huwa si mazito sana ambayo yanaweza kuleta matatizo, labda mtu akasema kwamba alikuwa anazungumza kuhusu kiongozi fulani. Kwa hivyo lugha inakuwa ni ile nyepesi tu, lugha sahili ya kueleweka.
Na msisitizo ni upi wakati mnawafunza wanafunzi kubobea katika masuala ya ushairi? Mnasisitiza masuala yapi ambayo mnawahimiza katika kubobea kwenye ushairi na Kiswahili kwa jumla?
Katika kiwango hiki kidogo tunatofautiana na wale wanafunzi wa shule za upili. Katika shule za upili wanafunzi watafundishwa tu mashairi huru na mashairi ya Kiarudhi. Wafundishwe umbo la shairi huru na umbo la shairi la Kiarudhi. Kisha wafundishwe pia vile lugha inavyotumiwa katika hayo mashairi na maudhui pia. Lakini katika kiwango hiki tunarudi nyuma katika zile enzi za fasihi simulizi, unaanzia pale unawaeleza kwamba mashairi yalikuwa katika umbo la kisimulizi, Waswahili wakiwa na mashairi wakitunga mashairi yao wakiagani, manake ule ni utamaduni wao. Na hivyo sisemi kwamba jamii zingine nchini Kenya hazina mashairi, kila jamii na mashairi yake. Lakini sasa tukija kwenye lugha ya Kiswahili tunajua kwamba Waswahili wenyewe ndio wenye utamaduni huo wa mashairi. Na ni kweli Hadia, Mswahili hahitaji kwenda skuli kufundishwa kutunga shairi, manake ni utamaduni wao, uko ndani ya damu yao. Ni kitu ambacho hata labda ukamwambia nitungie shairi nina harusi, atatunga hata bila kufikiria. Kwa hivyo mashairi ya Kiarudhi mengi huwa huwa hapa katika hiki kiwango cha vyuo vikuu tunaanzia nyuma kidogo, tuwafundishe wanafunzi mahali ambapo mashairi yalianzia katika hizo enzi za fasihi simulizi, yakiwa katika umbo la kisimulizi, kisha tuje tuingie katika kipindi ambacho maandishi yalivumbuliwa, mashairi yakaanza kuandikwa, yalianza haya tenzi, kisha tukaja katika mashairi ya rudhi, kisha mashairi huru, na pia sasa tuna mashairi picha. Kwa hivyo tunafundisha kutoka mbali mpaka tuwalete kwenye enzi hizi, ndio. Kwa hivyo tunafundisha aina zote nne za mashairi.
Tofauti ni zipi kati ya wanafunzi ambao wana labda wametoka mazingira ambayo yalikuwa na kama ulivyotaja wepesi wa kutunga mashairi kutoka labda sehemu ya pwani na wanafunzi ambao hawatoki maeneo hayo lakini bado wamechukua kozi zinazohusu masuala ya ushairi na pia Kiswahili?
Wanafunzi kama hao, kama haya mashairi mawili ambayo tumekaririwa, na moja liliganiwa lingine likakaririwa. Utapata kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye hana asili ya pwani, sio mzao wa pwani, lakini ametunga haya mashairi na ni mashairi ambayo yamefungika kwenye vina na mizani.
Lakini jambo ambalo utaona katika hayo mashairi ni kwamba hakuna urari wa vina, na hayo hutokea kwa sababu hana labda ule utajiri wa lugha ya Kiswahili, si mzawa. Kwa hivyo hata kuwa labda na tuseme kwa mfano kama lugha ni yako, uweza kuwa na dhana moja ambayo ina maneno mengi ya kurejelea hiyo dhana, si ni kweli? Kwa hivyo mzao wa kule anaweza kuwa na maneno mengi ya kurejelea dhana moja, kwa hivyo anakuwa ni mwepesi sana kupata vile vina, mizani, nini, lakini akawa anarejelea, akawa na anazungumzia kuhusu lile swala moja tu. Lakini sasa ukiwa wewe si mzawa wa ile lugha ya Kiswahili, umejifunza tu hiyo lugha katika shule, ama labda ukazaliwa mjini, ukajifunza ile lugha pamoja na watoto wengine ambao wanacheza pale nje, ukaenda skuli ukaendelea na hiyo lugha ya Kiswahili, utapata kwamba mwanafunzi kama yule atatunga shairi ambalo ni la Kiarudhi, lakini upande wa vina na mizani kidogo atakiuka. Hapo ndio sasa tunapata mikondo ya mashairi. Maanake utapata kuna shairi la ukaraguni, ukara, yani lile ambalo vina vyake sivi havina urari wowote, lakini bado amefungika kwenye zile sheria. Maanake shairi ukiliangalia lina vipande, lina mishororo minne amedumisha katika kila ubeti, na zile beti zake pia amezipanga. Kwa hivyo na kuna vina ndio, lakini havina urari. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ya wanafunzi tuseme ambao si wazao wa pwani.
Na mapokezi yapoje kwa wanafunzi tu kwa jumla wanapojikita kwenye masuala ya ushairi, katika utunzi wa ushairi, wanapokea vipi masuala ama somo la ushairi darasani?
Ili somo la ushairi linaogopewa sana na wanafunzi, lakini nafikiri ni kwa sababu ya tenzi. Wajua tenzi hazina Kiswahili cha ambacho kilikuwa kinatumiwa kwenye tenzi ni cha kilahaja. Kwa hivyo utapata tenzi zina Kimvita kingi, Kiamu kingi na lahaja zinginezo za Kiswahili. Kwa hivyo utagundua kwamba wanafunzi wanaogopa sana tenzi za Kiswahili kwa kuwa hawazielewi. Yani Kiswahili chenyewe ambacho kinatumiwa ni cha lahaja za Kiswahili. Na kwa nini walikuwa wanatumia Kiswahili kama hicho? Ni kwa sababu tenzi wakati huo zilikuwa zinatungwa kabla ya usanifishaji wa Kiswahili. Kwa hivyo wale Waswahili walikuwa wanatumia lugha zao za kilahaja. Hivyo mwanafunzi ambaye si mzao wa Kiswahili atakuwa na matatizo sana kuzielewa zile tenzi. Sasa hilo kwa sababu tunaanzia mbali kufundisha, tuseme kwa mfano huwa tunasema modern Swahili poetry na ile classical Swahili poetry, na kuna ushairi tu kwa jumla, lakini lazima uanzie nyuma kidogo, manake hilo sasa likuonyeshi kwamba fundisha haya mashairi arudhi na huru, ama fundisha mashairi ambayo ni ya kale. Kwa hivyo inakuwa unafundisha yote kuanzia yale ya kale mpaka ya wakati huu. Kwa hivyo utapata kwamba ukianza na yale ya kale ambapo ni lazima uanze nayo, utapata wanafunzi wanaanza kuogopa. Kwa hivyo wengi huogopa ushairi, na ni kwa sababu shairi hutumia lugha ya mkato. Wajua lugha ya mkato ni lugha ambayo haifafanui kila kitu, inakuachia wewe msomaji, wewe mwenyewe ujifafanulie mambo mengine. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu wanafunzi kama hana yani hajitumi mwenyewe, itakuwa vigumu sana kuelewa yale mashairi.
Motisha ni gani? Unawapa motisha gani wanafunzi wanapokuwa wanataka kubobea kwenye Kiswahili na kwenye ushairi ama utunzi wa ushairi, lakini labda wana changamoto kama ulizozitaja, labda za ukosefu wa misamiati ya kutosha, na pia tu mwelekezo tu wa kwamba hawajui pa kuanzia, lakini wana hamu ya kutaka kujua?
Katika mimi sasa kwa mfano darasani, maanake katika akili zao wanaona kwamba ushairi ni mgumu. Ninachofanya ni kwamba nachukua mmoja ambaye anajua kutunga shairi, mwingine pale ambaye anajua kutunga shairi, naweka kwenye vikundi. Kisha nawaambia wasaidieni wenzenu, waeleze mnavyofanya mpaka mkapata haya maarifa ya kutunga mashairi. Kisha pia nawapa nafasi ya kugani, kwamba mmoja akitunga mwingine anagani. Wakisikia ile sauti, yale mahadhi, unaona wanaanza pia kutaka kujua na wanapata hamu ya kutaka kujua kujatunga na pia kuyagani.
Naam, asante na hongera daktari kwa kazi nzuri unayoifanya. Asante pia kwa mwaliko kwenye chuo hichi. Na mtazamaji, tutakuwa tunafungia sehemu ya kikapu cha malenga kufikia hapo, lakini nakusihi usiende mbali. Tunataka kuona ubabe wa wanafunzi wa chuo hichi cha Daystar katika sehemu ya mihemko wakiwa wanakumbana na vitanzandimi, methali na tanakali za sauti. Usiende mbali.
Na mtazamaji, tunaungana nawe tena kwenye sehemu ya mihemko, na leo nipo katika chuo kikuu cha Daystar, nimejumuika na wanafunzi hapa na tutakuwa tunakifanya tofauti sehemu hii ya mihemko kwa sababu tumeungana na magwiji ambao wanajifunza lugha ya Kiswahili. Nitakuwa nawajumuisha katika kitanzandimi, nitakuwa nawajumuisha katika tanakali za sauti na pia methali. Karibuni sana, na moja kwa moja tukianza, kisikitiko kikusikitichacho kisikitikie.
Kisikiticho kikusikitisha.
Kisikitiko kikusikitishacho kisikitikie.
Kisikitiko kikusikita.
Hakuna mtu amekiamua kitanzandimi hicho hata mmoja.
Kisitisho kikusitishacho kisitikie.
Na methali pema usijapopema, ukipema sipema tena, inamaanisha nini?
Mi hapo nafikiri labda ukiwa mahali pazuri, alafu ukienda ukiondoka urudi, si lazima upate jinsi ambavyo ulipaacha.
Pakiwa pema.
Naam, pakiwa pema bado. Labda uliacha mandhari mazuri, watu wazuri, lakini urejeapo unapata mambo ni tofauti.
Nani ana mtazamo tofauti?
Unaweza kuwa mahali pakawa pema, lakini unapoondoka, unaporejea, usitarajie tu sehemu ile utaipata jinsi ulivyoiacha. Naam.
Mupo karibu lakini mbali kidogo. Pema usijapopema, ukipema sipema tena, inamaanisha hivi: sehemu ni nzuri ama kitu ni kizuri kama bado hujakumbana nacho. Ukija ukikumbana nacho si kizuri tena. Yaani unakiona ni kizuri, hujakwenda pwani unasema huko pwani ni kuzuri, kuna bahari, lakini ukienda lazima utapata ila za sehemu ile.
Unapoenda.
Kwa hivyo unapotangamana na kitu lazima utaona mabaya yake ama ila zake, lakini kama hujatangamana nacho utaona ni chema. Kwa hivyo pema usijapopema, lakini ukipema si pema tena, utaanza kuona kasoro zake. Naam, tanakali za sauti: anguka mchangani. Anguka mchangani. Anguka majini. Mchangani. Anguka mchangani. Aya, kingine nyamaza.
G G, nyamaza G.
Tulia. Naam. Lala. Ungekuwa mwalimu gani usingepata hiyo? Bweka. Bweka. Huyu kweli ni mwalimu wa Kiswahili. Bweka bwebwebwe. Furaha.
Mpwito mpwito.
Furaha.
Ribo ribo.
Aha, furaha.
Furi furi.
Bila shaka, furaha riboribo, furaha mpwito mpwito, furaha furi furi. Wanafunzi wa shule ama kichuo kikuu cha Daystar wameweza kung'amua maswali mengi ambayo nimewapatia, kasoro tu kitanzandimi nafikiri kimewasikitisha mno. Kisikitiko kikusikitishacho kisikitikie. Kimewazingua bila shaka. Na mtazamaji, nakusihi uungane nami tena juma lijalo kwenye kipindi cha
Jahazi la Elimu.
Bila shaka, nami nahodha wako Hadi ya Mwasiwa na kutakia jioni njema inshallah.